Tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, burudani ikiwa katika mikono sahihi zaidi, bado wazidi kusonga na jalamba kababe zaidi.
단정.
Lakini pia kumbuka sound ambayo uko nayo ni sauti ya baba la baba. Siku hizi watu wana mambo, nasikia wananiita Mgojesoni. Tunazidi kusonga na burudani kabambe zaidi, ikiwa inakwenda kwa jina My Lovely Thief, episode ya 8 tu, tukiwa tumebakiza episode 2 kuweza kuimaliza kazi bomba zaidi.
이
Lakini pia support yako ni kubwa sana mdau popote pale ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, pale ambapo tuliweza kuanza mpaka sasa ambapo tunaelekea tamati tamati tala bintibu, tuwazidi kusonga na jaramba kibabe zaidi. Huyu ni Faudije, ukiniita Mgojesoni mambo nazidi kwa bomba kwa sawa zaidi. Lakini pia utatisha sana kama unazidi kulike, comment, kushare na kusubscribe ili mambo yazidi kuwafikia watu wengi. Chali yangu hii hapa bonge moja la burudani, lakini ikiwa chini ya bonge moja la voko inaitwa Kaka Mkubwa. Mambo nazidi kuwa safi eh. Hebu tuanzie hapa ambapo tuliishia katika episode safi iliyopita. Okay, yes. Tunaunganisha pale ambapo tuliishia katika episode ya 7. Baba la baba Mgojesoni ndo azidi kuleta mambo yaliyotukuka zaidi. Sasa ni muda wa mabadilishano ya nafsi. Binti anagundua kwa sasa tayari ameshaingiwa na mzuka wa Prince, na upande wa pili mzee mzima atakuwa katika wakati mgumu zaidi. Lakini mfalme kwa sasa alikuwa ana namna, ila shida kumbukumbu ambayo inapita katika kichwa chake ni kama kuhusika na kumwangamiza mzee mzima ambaye tulimuona kwa jina la Ong Min Gek. Sasa nini ambacho kilitokea bado tuna mashaka zaidi. Upande wa pili sasa, kumbuka huyu Grand Prince kwa saizi iko na nafsi ya binti. Mwamba alichukua kakisu fulani, alafu kuna kazi moja maalum sana anahitaji kuifanya. Hatujui ni kazi gani. Unaambia chapu kwa haraka aliweza kumfuata mfalme kadri alivyotaka, lakini sasa hii ni nafsi ya binti na sasa alikuwa anahitaji kummaliza mzee mzima. Lakini ghafla Charlie alikuwa anaingia Jayae, na muda huo ndo alikuwa ameweza kumleta bibie. Anasema kuna ushahidi ambao utamfanya bwana mdogo aonekane ana shida kabisa.
옵니다.
의도된 계획일 것.
Anasema kwa kile ambacho kimetokea nafikiri kilikuwa ni mistake ndogo sana, lakini kwa wakati tunahitaji kutengeneza maisha mengine. Hata hivyo nimeweza kumsamehe bwana mdogo, lakini sasa Grand Prince kwa sasa ambaye yuko ndani ya mwili wa binti ndio aliweza kufika na kuteta yale maneno kidogo.
어떠하였느냐?
Anasema lakini safari ya babako ilikuwaje kwa mara ya mwisho?
달려간 그의 진정.
Anasema nakumbuka vingi sana ambavyo alinifunza, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anakuamini sana wewe. Hiyo ilikuwa ni kauli ya bibi yetu akimwambia Mkali the King.
것도 보지 못한
Anasema kuanzia leo mnatakiwa mfunge bakuli lenu. Sasa baadaye Mkali aliweza kukutana na binti. Kumbuka mwili wa Mkali uko kwa binti na nafsi ya binti ina maana ndio iko kwenye mwili wa Mkali. Yaani huyo wa kike unayemuona hapo ndio Grand Prince. Alafu huyo wa kiume ni yule bibi Yunjo. Sasa Charlie anashangaa inakuwaje?
것이냐?
Prince ananionyesha upendo kiasi hiki. Kumbe sasa ndani ya mwili wa Prince ndio kanafsi kabibie kalipo. Pande pili mzee mzima aliamua kutengeneza mfumo wa kuleta mtu mpya, kwa sababu Lady Jang kwa sasa tayari aliweza kutolewa kwenye mfumo kutokana na kwenda tofauti na kile ambacho alikuwa anakitaka Chief Secretary.
것이옵니다.
Anasema wataweza kukusaidia na kujifanya ujisikie vyema zaidi. Lakini leo pia aliteta na watu wawili ambao wanahusika na masuala ya ulinzi. Hata hivyo aliweza kufika mtoto wake mkubwa. Lakini pia Charlie alikuwa anamkandia sana Prince Dol. Anasema tusipokuwa naye makini atakuja kuleta kizaazaa zaidi. Alafu sijajua ni kitu gani kinamfanya awe karibu sana na yule binti. Lakini sasa mtoto wa mzee mzima Jaya alijua kuna hatari, hivyo baadaye alimfuata Grand Prince asitambue ni bibi.
우리 되면
Anasema kuwa makini sana katika njia zako, kwa sababu kwa wakati huo usipokuwa makini inaweza ikatokea shida. Lakini namna alivyomshika Kale akashtuka sana.
까지
Anamwambia na nini? Huyo alikuwa ni bibie, lakini yuko ndani ya mwili wa mzee mzima.
걱정은 그의 꿈.
Hata hivyo asema nimekuambia ukweli ambao una faida, kuwa makini tu kwa maisha yako, lakini asijue kwamba amwambia binti na sio mzee mzima Grand Prince.
거 의원이 움직이면 안.
Basi upande wa pili kachalie ndo kanaamka saizi, unajua alikashenyenta sana kwa kidogo kamerejea.
좀 묘해.
저
Anasema ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, mtu ambaye sikutegemea kunionyesha upendo wa kiasi kile.
방에 걱정 마요.
Anasema usiwe na wasiwasi, wewe ofa yako ni ipi kwa kile ambacho alikufanyia? Charlie aliomba kitu kimoja tu.
왕신.
Anasema kama utapata nafasi ya kuweza kukutana naye, naomba umwambie kamsamida. Yaani anamwambia Grand Prince kamsamida, akimaanisha asante kwa kile ambacho aliweza kutendewa. Lakini kumbuka katika mwili Binti ndani ndo kuna nafsi ya Grand Prince. Hivyo ni kama alikuwa anafikisha ujumbe wake mazima tu. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu mkuu ambaye kwa sasa ndani yake ndipo mwili yule binti.
계신입니다.
민직의 장남을 위해
Anasema kuna mtu unatakiwa uweze kukutana naye, japo taarifa zake sina nyingi sana kwa kina. Huyu mzee ndio yule ambaye ameteuliwa katika kile kitendo cha Chief Councilor, kitengo cha Chief Councilor
신의
없었.
baada ya yule wa kwanza kuweza kupoteza maisha. Hivyo alikuja alimshukuru sana bwana mdogo kwa kile ambacho alikuwa ameweza kukifanya. Basi pongezi ilikuwa nyingi sana. Tukakuja upande wa pili kwa mnyama The King. Sasa leo alikuwa anateta kidogo na mawaziri.
을 기록하려 합니다.
Anasema rekodi ambazo zinasadikika ni za uhalifu zikimhusu Ong Minjiki.
직원
Anasema kwa sasa sitaki kusikia jina hilo, na kuanzia sasa kwa yote ambaye atazungumzia juu ya hilo jina nitakuwa sina msaada na.
남짐
Basi mawaziri wote ilibidi wakae kimya, kwa sababu ilikuwa ni lazima uvunge mvungo kumuulizia mtu ambaye kwa sasa mfalme hakutaka kumsikia. Lakini mwamba anakumbuka, mbona kama kulifanya hili jambo.
도사 내 이름
Leo aliweza kumuita chief secretary.
이
Anaambia kwa nini nashindwa kusahau kile kitu. Anasema wewe ni mtu ambaye anaongoza Joseon.
마시
Kwa hiyo sio na kumbukumbu za mtu ambaye alikuwa anataka kuleta shida katika taifa. Ukiliona hilo jicho ndio jue jicho la biashara, jicho nyanya, jicho la kinyabumbu. Yaani tunarejea upande wa pili. Kumbuka mkali ndani yake ana nafsi ya UNGO.
말씀이
Sasa binti alikuwa anateta kidogo akigundua kwamba ni Grand Prince muda wote.
내리 마맞게
Sasa baada ya kuongea muda mrefu, binti aliweza kumpigisha stori mbili tatu mkali. Nakumbuka mwamba kwa wakati huu, huu mwili ni wake lakini nafsi ni ya binti. Akateleza kidogo.
니다.
Anasema kuna kitu ambacho nahitaji kupata kumbukumbu kutoka kwako. Na baadaye binti aligundua kwamba huyu sio yeye. Alimwambia nani sasa?
까지 우겼어야지.
Basi itakiwa apatiwe majibu. Leo aliweza kuitwa bibie na mkali sehemu moja tu. Sasa hapa ni kaka ni kamzozo zaidi.
언제
Binti anamchanganya. Anasema kwa hiyo ni Unjio eh? Mbona mnachanganya watu nyie? Lakini sasa binti ilibidi akubaliane na ukweli kwamba katika mwili wa Grand Prince yuko bibie Yunjio na ndani ya mwili wa Yunjio yuko mzee mzima. Ena tunaingia katika department kitengo Emaso. Leo mzee mzima alifika kwa sababu kulikuwa kuna jambo moja muhimu sana.
우호입니다.
Lakini pia upande wa pili mzee mzima naye alipata taarifa ya kwamba mtu ambaye aliondokaga miaka mingi sana katika eneo la kifalme leo ameweza kurejea.
습니까?
Alikuwa ni Madamu Yaba.
전화의 후
Anasema ni vizuri sana nimepata nafasi ya kukutana na Lady Sk. Katika kumbukumbu ya Gojosoni, huyu ndio yule ambaye alifanywaga kitu mbaya sana na mzee mzima, na hivyo kwa sasa alijitenga na kuwa kama buza kutoka katika department ya siri zaidi, wakiwa wana jambo lao muhimu. Lakini sasa pia upande wa pili binti alikuwa anachukuliwa na mzee mzima kama Girdon.
자리 전부
Sasa akiwa anapitia vitabu akagundua kuna kitu cha tofauti zaidi.
영만
Kumbuka huyu sio Grand Prince, yani ni mwili tu ila nafsi ni ya bibie Giridong. Na binti ambaye anafahamika kwa jina la Gidong ameweza kuitwa department kitengo katika mkutano mmoja wa siri sana. Lakini sasa ambaye amefika huku ni Grand Prince. Kumbuka sio tena bibie kwa sababu binti yuko katika mwili wa mtu mwingine. Sasa huko ilikuwa inatolewa oda moja maalum sana. Na binti alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria mkutano mmoja wa siri ambao wanasema kwa sasa wanahitaji kulifanya taifa lisimamiwe na bwana mdogo ambaye anaitwa Gio, yani Grand Prince.
인정이
Binti alisikia ile hali na hapa alifika kwa mzee mzima. Anambia hiyo kwa sasa ndio anatakiwa aweze kuteki control kila kitu.
모르는 것은
Anasema kwa hiyo ameamua kuungana na watu wale. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya bwana mdogo akiwa anamwambia mama la mama kwamba kwa sasa asikubali kusimama tena kama Giridong, aachane nayo biashara.
했다면 나한테
Anasema kama utaichukua hiyo njia na mimi nitasimama kwenye njia ya kutetea familia yangu, siko tayari kuweza kumpoteza blaza wangu, na hayo ndio maamuzi yangu.
이 명단으로 뭐
Wakati ulienda sana na baadaye mtaalamu alifikiria sana lile jambo. Hata hivyo binti aliweza kumwacha, lakini akiwa ameshampatia maamuzi yake. Sasa leo alikutana na ile alama ya mtu ambaye alikuwa anamtafuta muda mrefu zaidi. Aliweza kuishuhudia hii alama siku ile. Akajua mtu lazima ana muunganiko na kitu kimoja cha siri zaidi. Basi alikuwa anaingia kwa chief secretary. Na upande wa pili mzee mzima kuna namna ambayo alimwambia yule ambaye amemuingiza katika kitengo kwamba awe makini kwa kile ambacho anakifanya. Sasa manyabu mbusiku huo walihitaji kujua ndani ya nyumba ya chief secretary kuna nini ambacho kinaendelea. Mkali alikutana na yule mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Jang, ambaye yani alikuwa ni kimada wa blaza wake. Nini ambacho kilimleta mama huyu katika ile jumba? Cha ajabu ni kwamba alikuwa ametekwa muda wote na sasa aliweza kupata uhuru wake. Anagugumia mguu kwa sababu alikutana na kichapo cha kutosha.
안 좋은
예.
Anasema Lady Jang ni lazima aweze kurejea Paris, Lakini pia kuna biashara moja ambayo imejificha sana. Huyo askari na huyo mwanadada ambaye anaitwa Lejang walishawahi kuwa kwenye mahusiano kipindi cha nyuma zaidi. Mwamba alikuwa na namna tu ya kumwacha ende ambako anaona ni sahihi zaidi. Basi unafikiri mwanamama akifika pale sitakuwaje? Kwa sababu kweli mambo mengi anajua. Kwanza alifika akavunja hilo dude kwa sababu anajua ni kizaazaa zaidi. Sasa baba si ndo anapata taarifa mzee mzima, Chief Secretary akajua mambo yameharibika. Alisema oda imfikie kijana wake mkubwa kwa sababu kuna jambo linaweza likajitokea.
어좌에
Hata hivyo haikuchukua muda, mfalme alimwita. Anasema kakalia ile kiti ambayo unatakaga kukaa muda wote, sikuweza kuitambuaga nia yako muda mrefu zaidi. Mzee alikaa katika ile kiti afu akavuta ile moshi ambayo aga ni shida. Anasema muda wote umekuwa unatamani kitu ambacho sio desire ya muunganiko wa kile ambacho kinatokea katika ukoo wako. Anasema hata hivyo kwa sasa huna kitu, umeshapoteza kila kitu kwa sababu mawaziri nao hawatakuwa upande wako tena. Lakini sasa majira ya usiku anaambia mfalme akusanya wanawake wengi sana, na kwa sasa alikuwa anafanya kazi ya kuwachapa panga tu, kwa sababu ni kwamba akili yake kwa sasa ilizidi kuyumba zaidi. Hivyo aliweza kuingilia bwana mdogo na kuhitaji kuwatorosha wale wanawake katika lile eneo. Basi kumbuka, ambaye anawatorosha hapa, huyu hapa ni Grand Prince, yani huyo bibi huyo, nafsi yake humo ndani ni ya Grand Prince mtupu zaidi. Lakini sasa mfalme baada ya kutoka kule anaendelea kuwatafuta watu ambao kwa sasa wamechomoka kule palace. Katika mapoli fulani hivi, binti alikuwa anawapitisha watu hawa akiwa anahitaji wafike katika boti moja maalum sana ambayo imeandaliwa kwa kufanya watu hawa watoke. Lakini muda huo pia mnyama wa The King ndio alikuwa anatia miguu katika area hizo. Basi akasimama anasema hii biashara anahitaji kuienda mwenyewe. Watu hawa mara ghafla wakiwa wanahitaji kushambulia, inaonekana kuna mpiga mishale ambaye anapiga kutoka juu zaidi. Sasa mpiga mishale nani? Hata binti aliweza kushangaa zaidi kwamba nani ambaye anashambulia, lakini haikutosha kumpatia majibu binti ya kuamini ya kwamba mtu ambaye alitoa msaada ni Grand Prince au ni Gildong. Sasa kumbuka watu wamebadilishana nafsi. Ina maana huyo aliyeko juu huko ni Gildong ambaye yuko katika mwili wa Grand Prince, na ndani ya mwili wa Grand Prince ndio yuko huyu bibie. Anasema nani ambaye ananitisha? Kwa sababu mtoto pia alimtisha sana mfalme. Kumwambia kitu kimoja tu, kama utaendelea kuwafuatilia hao basi target itakuwa yako. Lakini mwamba anasema lazima tuwapate kwa namna yoyote, ili hali aliweza kupokea vitisho vikali sana kutoka kwa Gildong.
거는 제가 한 걸로.
Lakini sasa upande wa pili Chali naye alikuja kwa ajili ya kumuokoa babake. Anamwambia mwambie kakako mkubwa amalizie ule mpango ambao tulioandaa muda mrefu. Leo mwamba aliletwa katika eneo moja hivi juu kabisa huku kwenye maeneo fulani ya kilele. Hapo nimerudisha ili nikueleweshe zaidi, ambaye kwa sasa tunamjua ni Gildong. Watu walikuja kwa ajili ya lengo moja tu la kummaliza Uchali. Chali alipigwa panga moja safi tu, alafu akasukumiwa huko na mjomba alitumwa kazi na babake. Lakini shida ni kwamba kwa binti kile kitalizima kiliweza kuwaka. Sasa ni mbadilishano wa nafsi wa watu hao wawili, kwa sababu ana muunganiko mmoja wa asili zaidi. Lakini sasa upande wa pili Msalamu ameshashambuliwa. Sasa unafikiri nini ambayo inakuja kutokea katika episodi safi inayofuata? Ndipo tutakapoenda kupata majibu ya kile ambacho kimejificha zaidi. Hii hapa ni sound ya Faru DJ tukiwa katika episodi ya 8 tu. Sasa tukutane katika episodi ya 9 kwenda kupata majibu ya vitu vingi ambavyo vimejificha zaidi. Ni kweli mzee mzima anakwenda kupoteza maisha au kuna namna inaweza ikatokea kuweza kumrejesha? Kumbuka tumebakiza episodi 2 tu na ilijala mpaka bambe zaidi. Lese chao kamsamida. Wow.